Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Ni ukweli kwamba Harmonize na Posh Queen wameachana?
Harmonize na Posh Queen kwamba ni kweli wameachana. Walikuwa katika mtafaruku mkubwa sana. Yes, walikuwa katika vurugu kubwa sana. Kitu ambacho kilipelekea kila mtu kuishi katika maisha yake. Lakini baadaye wakasort out mambo yao na sasa mambo ni bulbul.
Kwa hiyo Harmonize na Posh Queen walikuwa kwenye mgogoro mzito
Kabisa. Kabisa.
za ndani.
Za ndani wewe ukuona yeye alituambia bana, ndugu zangu mmenikosea. Nendeni iteni media, ombeni msamaha shemeji yenu. Maana sisi baada ya Konde Boy kupata taarifa Konde Boy hayupo na Posh Queen, tulianza kumshambulia Posh Queen. Kama kawaida yetu sisi. Tulianza kumshambulia Posh Queen. Maana huwezi kumuona bosi anasononeka alafu wewe unacheka cheka. Haiwezekani, bosi naye atakuona kama kazi yake uifanye kazi yako vizuri. Kwa hiyo tulianza kumshambulia kweli kweli Posh Queen. Lakini wakati tunamshambulia Posh Queen tulijiamini kwamba Konde Boy anajiweza kuchukua maamuzi magumu dhidi ya Posh Queen. Baadaye tukaja kugundua Konde Boy kuchukua maamuzi magumu dhidi ya Posh Queen ambayo ni maamuzi ya kuachana naye hawezi.
Makonde hawezi.
Alishindwa, na ndio maana alitweet kupitia Insta story yake akatutagi kabisa Mr. Pimbi, Abikubanga, Ustaz Juma na Musoma, meneja Dingano. Mkiwa mnasikia kitu chochote niulizeni kwanza kabla ya kuanza kuongea.
Mkaumbuka.
Tukaumbuka. Sasa oneni mmeongea, shemeji yenu amekasirika. Iteni vyombo vya habari kwanza, muombeni msamahani shemeji yenu kwa kile mlichokifanya cha kumshambulia. Cha pili, muombeni sasa shemeji yenu arudi Konde Gang mjengoni. Kwa hiyo tukawa na kazi kubwa sana ya kumshawishi Posh Queen. Tulienda nyumbani kwa Posh Queen usiku wa manane. Usiku wa manane wote, mimi, Abikubanga, meneja Dingano na Ustaz Juma na Musoma, kwenda kuzungumza na Posh Queen, kumuomba shemeji yetu arejee. Uzuri wa bahati ilikuwa kama 50-50. Tukajua hii 50-50 Konde Boy akija yeye ataimalizia tu. Na ndivyo ilivyokuwa. Mara baada ya sisi kuzungumza naye, Konde naye alikaa naye chini akazungumza, wakamaliza, na saizi mambo ni bulbul.
Kwa hiyo mlifika nyumbani kwa Posh Queen?
Yes, tulifika nyumbani kwa Posh Queen. Tulianza kwanza na media, alafu baadaye tukaenda nyumbani.
Pokelewa vizuri?
Mapokezi makubwa. Japo tuliambiwa mbona mmekuja usiku wa manane, kuna shida gani? Tukaambiwa jamani, sisi kwa maelekezo tuliyoyapata kutoka kwa bosi hatuwezi kusubiri kukuche. Ni ngumu sana kusubiri pakuche, sisi ndo tuje. Tutaonekana wazembe kazini. Tumeona tuje huu usiku wa manane, mtu uwie radhi na mtu samee sana. Muda huo mbwa zinabweka tu. Bwa, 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 bwa.
Sawa. Huo mgogoro mzito ambao ulikuwepo kati ya Harmonize na Posh Queen, pengine hebu tuibie za ndani kidogo. Mgogoro wao ulikuwa unahusiana na nini? Kwa sababu mambo si yashakuwa mazuri, kwa hiyo unafunguka tu.
Hilo ndo lilisababisha tajiri akakasirika kwa sababu sisi tulianza kufunguka tunayoyajua. Kwa hiyo tajiri akakasirika. Kwa hiyo hatuwezi kufunguka zaidi na kuongea, maki yale matatizo ni ya wawili. Waligombana wao wawili. Sisi kwanza kuzungumza sosi ya ugomvi wao itakuwa kama tunawarekebisha. Na mwenyewe unaona hapa naweza nikakosa ajira.
Tajiri atakasirika tena.
Unaweza ukaitwa bana ofisini, bana Pimbi, kuanzia leo bana wewe bana kwenye bukwa milioni. Hatukuhitaji wewe, baki tu ongea ongea, piga kelele.
Lakini Harmonize ndo aliyekuwa mkorofi eti.
Hatujui sisi kwa kweli kama ni Harmonize au ni Posh Queen, hatujui. Sisi tuliona tu kimenuka, wameachana, yani bila kufuatilia kujua mkorofi ni nani, sisi moja kwa moja tukamshambulia Posh Queen. Si unajua bosi wako akiwa hali yake si nzuri, wewe hutaki kujua yule bosi wako kakosea au hajakosea. Ndio hali ambayo ilitukuta sisi.
Sawa, swali moja.
Na kuona upo karibu sana na Nicole Chapeli, Jimama mshangazi.
Mshangazi ule.
Naye karibu sana.
Sio mshangazi lakini Nicole bana ni bado ana umri mdogo sana. Nicole bado ana miaka 22 tu. Yaani usione mwili ule.
Ni afya na shape na hela.
Ni afya na shape ile na hela nyingi. Miaka 22.
Hivi amewahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize?
Nicole. Hapana. Kama wamewahi kuwa na mahusiano basi asili sana. Lakini kwangu mimi hapana, sijawahi kusikia kitu hicho.
Uliona ile Insta story ambayo aliiandika ambayo inasadikika alikuwa akimuongelea Harmonize? Uliiona?
Nimesikia lakini sikuifuatilia kwa undani zaidi. Labda wewe nipashe kidogo. Lakini nimesikia juu juu.
Sawa, Nicole anasema hivi, Harmonize anapenda wanawake wenye mishepu,
Yes.
wenye misambwanda. Lakini licha ya kupenda wanawake wenye misambwanda, sasa huko mbele kuna kauli ambayo aliitumia, mimi siwezi kuiongea, unajua tupo kwenye media, lakini aliashiria ni kwamba Harmonize kuna michezo fulani hivi anaipenda sijui na nini, na ndio maana anapenda zamani.
Nimekuelewa. Sasa kwa upande huo hiyo ni ngumu sana kuizungumzia.
Sawa, ni ngumu, lakini tu
Na labda tujiulize yeye Nicole mpaka anazungumza hivyo kimemkuta hicho au la? Maanake ni ngumu kuzungumza hilo jambo, ni jambo nyeti sana kulizungumza ikiwa halijakukuta. Sasa labda huenda leo limemshamkuta. Aisifiaye mvua imemnyeshea.
ukimaanisha
Aisifiaye mvua imemnyeshea.
pengine Nicole mvua imeshamnyeshea,
Sasa atazungumzaje kama hana uhakika? Maana kuzungumza hizo habari lazima uwe na uhakika. Umejuaje? Rafiki yako kakwambia? Hapana. Hakuna rafiki anaweza kaongea mada hizo. Kwa hiyo yeye Nicole atuambie, je, yeye pia
mvua imemnyeshea,
mvua imemnyeshea?
yaliyomo hayamo.
Amo. Atuambie tu Nicole.
Lakini Konde Boy ni kweli katika historia yake ya wanawake wake wengi wengi kweli ni mishape sana, ambaye kidogo sio mishape ni yule mzungu wake Sara. Pengine wewe Harmonize ni bosi wako, ulishia kumuuliza bosi, mbona wanawake zako wengi mishepu, kwa nini unapenda mishepu vitu kama hivyo?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nafsi zetu sisi ziko tofauti tofauti. Kuna nafsi zingine zinatamani mwanamke fulani hivi mwembamba, mrefu, kanyoka, ukuni ule tunaita. Ndo fahari ya mtu. Yaani kuna mtu akimuona mwanamke mwembamba mrefu nini, yaani ndo fahari yake. Na siku hizi ni mara chache sana kufata moyo. Mara nyingi sana tunafata macho. Uone, ufurahi, upendezwe, figa ile namna ilivyo. So Harmonize yeye anapenda kumuona mwanamke wake akiwa na mshepu kweli kweli. Mwenyewe anafurahi, anaenjoy kuona hata akitembea na demu wake mwenye shape nini, anaenjoy, yani anakuwa yuko comfortable. Na ile ndio furaha yake. So ni furaha ya macho tu.
Furaha Mr. Pimbi.
Furaha ya Mr. Pimbi, mimi huko nishavuka ndugu yangu. Mimi nina familia, nishavuka huko tayari. Nishavuka.
Sawa. Tumemaliza interview, ila nina swali la hili swali sio la kizushi, lakini ni kama la kizushi, ila nataka nipate busara zako na fakti zako. Wanawake wamekuwa wakitumia kauli ya kusema yule mwanaume nimemzalia, yule mwanaume nimemzalia mtoto, nimemzalia watoto. Je, unahisi hiyo kauli wako sahihi?
Hapana. Hayuko sahihi.
Usahihi ni upi?
Hawezi kuzaa yeye mwenyewe bila kumhusisha mwanaume. Yaani kifupi, hakuna mwanamke anazaa yeye binafsi bila kumhusisha mwanaume. Kuna mtu atasema, tunaweza tukapandikiza mbegu. Hizo mbegu unapandikiza ni za kike, ni za kiume. Kwa hiyo unakuwa umehusisha mwanaume. Kwa hiyo kauli sahihi, yule mwanaume nimezaa naye watoto,
Sio nimemzalia.
sio nimemzalia. Kumzalia manake wewe ulijibebesha mimba wewe mwenyewe ukazaa bila kuhudumiwa, ukamwekea watoto. Hapana, haiko hivyo.
Umezaa naye. Maana yake hakuna uzazi pasipo kushirikiana kwa jinsia hizi mbili. Ili upate mimba mwanamke lazima unamhitaji mwanaume. Ili wewe mwanaume sperm zako zizalishe mtoto unamhitaji mwanamke. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinategemeana. Isipokuwa kuna utofauti. Mwanamke ndiye ambaye anatunza kile kiumbe. Mwanamke ndo anakuja kunyonyesha kile kiumbe. Utofauti uko hapo.
Kwa hiyo sio yule mwanaume nimemzalia mtoto, bali ni yule mwanaume tumezaa naye.
Yes, tumezaa naye. Isipokuwa wao wakisema kwamba wamebeba jukumu kubwa sana kwenye makuzi ya mtoto, wako sahihi. Kwa maana kwamba miezi 9 tumboni, miaka 2 ya kunyonyesha ni jukumu zito sana. Na ndio maana hata kwetu sisi Waislamu mwanamke anayenyonyesha unatakiwa umpe mshahara. Mshahara kwa maana kwamba kama zawadi tu anapomaliza kunyonyesha. Mke wangu, zawadi yako hiyo hapo. Pole sana kwa kunyonyesha, kwa jukumu hilo. Yes.
Ulifanya hivyo kwa Maniza?
Exactly.
Bwana shukrani.
Asante. Na hiyo hujalimitiwa ukaambiwa kwamba zawadi lazima iwe kubwa. Hata ukibeba kanga au kitenge ukamwambia mkeo, bwana hongera kwa kunitunzia na kuninyonyeshea, hiyo ni sahihi. Yaani zawadi yoyote tu, mradi zawadi. Haijawekewa limiti. Yes. Kwa hiyo waache hiyo kauli mara moja. Waambie wanawake waache hiyo kauli mara moja. Tena waambie mzee wa busara kasema acheni hiyo kauli mara moja.
Ujumbe umefika.
Asante.